Kueneza chuki kabla ya mahakama kuu kuingilia kati. Mwanahabari mwenzangu John Juma alihudhuria tamasha hizo na anatupasha zaidi kutoka mkoani Pwani. John Juma, hii leo basi mambo yamekuwa vipi mkoani humo haswa katika maonyesho hayo ya michezo ya kuigiza?
Ukumbi wa Aga Khan ndio ulikuwa kivutio cha wengi, maana ni katika ukumbi huu ambapo mabinati wa Butere walipaswa kuonyesha mchezo wao tamthilia kwa jina Shackles of Doom.
Banati.
Hello. Na kwa mtazamo kwamba ni tamthilia ambayo ilivutia hisia mbalimbali kiasi cha kupigwa marufuku kwa dhana kwamba ulikuwa na suala la ukabila, chuki na ghasia. Wengi walitokeza kufahamu fika ikiwa maudhui kama hayo yalijitokeza, na hakika kwanza ukumbi ulijaa zaidi mno hivi kwamba wapo wengi ambao walikosa nafasi kuingia ndani, na mchezo huo ulipoonyeshwa katika jukwaa ukiwa ni mchezo wa mwisho kabisa, yaliyojitokeza ni kwamba ni hadithi tu kama ya kawaida, ila tu tafsiri ya watu ndiyo tofauti. Mfano, mchezo huu ambao unazingira jamii moja inayoweza kumwoza binti yao katika ardhi ambayo imekauka, lakini chini ya ardhi ile kuna rasilimali muhimu ambayo ni mafuta. Baadaye jamii hii basi inaweza kutoa uongozi wa rasilimali ile na kuweza kuwapa wana jamaa zao nyadhifa mbalimbali, kisha wale ambao ni wazaliwa kindakindaki wa ardhi ile wanasalia na kazi za kijungujiko, kazi kama vile za kuwa mlinzi pekee. Na haya huwaghadhabisha wakazi wale ambao wanaamua kuwatimua, lakini utimuzi ule ndio unawakera wengi, maana unasababisha ghasia, unasababisha chuki. Kisha hata wao wenyewe wanasema endapo tutachukua mkondo huu basi tamthilia yetu itapigwa marufuku. Kisha wanaamua kubatilisha na kuchukua mkondo wa usawa mazungumzo, ambapo majina yale yanaondolewa na majina yao pia yanaweza kujumuishwa. Tumezungumza na watu ambao walifika katika jukwaa kutazama mchezo huu, miongoni mwao seneta wa jiji la Mombasa, seneta kutoka Mombasa kunradhi, Hassan Omar, ambaye amesema kwamba mchezo ni mchezo ambao ni mzuri sana, ambao unaonyesha uozo katika jamii yetu. Uozo wa nini? Uozo wa ukabila na ubaguzi katika usimamizi wa rasilimali muhimu. Na anahoji kwamba ni mchezo ambao ingekuwa vema sana viongozi wakuu, haswa Rais Uhuru Kenyatta, aweze kutazama kisha apate suluhu mwafaka namna ya kukabiliana na janga la ubaguzi na ukabila.
Naam.
Mwingine ambaye